Hello, hello my beautiful people, ni Bosco tena hapa once again, na nimekuja kama nimefurahi sana, nimekaa kama nimefurahi, nimefurahi na nimepika mayai na ikafurahi. Hey, umesikia wenye kuna mistari hapo. So if you are new to my channel, welcome back. Welcome and welcome and welcome. Hapa tunapeananga spana. Asanteni. Na kwa wale wamenisupport, nimetoka huko Murang'a nimefika Nairobi. I'm so happy today that thank you. Na kwa wale wamekuwa wakiniombea pia, wamekuwa wakinisupport. Mwingine ananiambia, "Hey Bosco, is this your number?" Nasema, yeah. Ananisupport nafika hapa salama. Thank you. Na kwa wale wote wamekuwa wakishare video zangu, kwa wale wote wako na spana, watu wangu wako na spana wengi sana. Saa ingine sipeanangi all the time juu sinanga hiyo bundle ya spana. But anytime niko na spana napeana. Sasa hizi spana zinakuanga zimeisha ama nini ama spana haiwezi isha, na pia ikiisha tunachukua za Riaga tunaleta huku ya yeye anakosa spana, tunachukua za Kolo tunaleta huku nakosa spana, tunachukua za ule jamaa mrefu tunazileta hapa anakosa spana, mimi napatia mafans wangu spana. So if you are new to my channel, kindly niambie hapo chini kwa comment section that you are new to my channel. Leo hapo kwa comment niambie I am new, Bosco nipe spana. Mimi niko na spana mingi sana ziwezi isha. Heri nijenge channel nyingine nilete hizo spana huku na lori. Siku moja ndaonyesha lori ya spana venye huleta spana kwa video zangu. So today niko na good news. Nilitoka huko Murang'a na sasa niko Nairobi. So good news is that kwanza hebu subscribe hapo kwanza ndio niwape hii good news moja mzuri. Imagine hata kabla huja subscribe, subscribe tu, uta subscribe later ama sahi, but kuna good news. So Ondili alinipe mission tatu. Hata kama wengine wanasema oh, Bosco kuna kiburi, Bosco kwa hivi, but mission inaendelea eh? Bosco mission inaendelea vizuri na Bosco amefurahi. So hata mtu aseme nini, mimi sitawasikiza wenye wanaongea vibaya. Sitaki kusikiza mwenye anaongea vibaya. Mimi nataka kufanya kitu mzuri yenye itasaidia mwingine. Juu tulipata Sheila mtoto wa Ondili huyo last born, na tena tukapata mwingine. Tumepata mwingine tena like aliletwa na father fulani hapa. So huyo father ndamintroduce baadaye kidogo, but tulipata Sheila tukapata huyo mwingine, sitaki kusema bado juu not trusting you. So huyu mwingine anaitwa Mili, Sheila na Mili. So tuseme ni kama ni marika, ni kama ni matwin, ni kama nini. So Ondili had two daughters and one child. And the good news is that huyu mtoto mmoja, huyu mwenye anabaki mmoja, tuko na Sheila na Mili as for now, and they're safe, wako na mom. And as for now hawajapatana na mama yao, like mama yao, kuna mother fulani tumtanga mom. She's a very good mother, she's a very spiritual mother, na ametupatia siku kidogo kama leo kesho, then we take the children where we are taking them. But before tuendelee, good news ni ati hao watoto wanatoshana. Hiyo sijui ni good news ama ni matokeo. Like wanatoshana. Ondili alikuwa na beautiful daughters, na kwenye wamesupport hao watoto wanakaa poa. Mungu awabariki. Chao. Mungu awabariki kazi zenyu. Mungu awafungulie milango, dirisha, magate. Mungu awafungulie zote. Kila mtu Mungu akufungulie. God please help them because you are a living, living God. Na leo nimechangamka very bad. So vile nimechangamka hivi, subscribe tu hapo chini. Msiniangushe. Road to 3000 subscribers. Ui. Adididididi. So subscribe hapo na mimi nitasikia mzuri sana. Hata ndo father come.
Hello, hello, hello.
Mambo.
Poa poa.
So huyu ndio father mwenye amekuwa hapo for now. Yeye ndio bwana ya huyo mother is like ni step brother wa umesema ni step brother wa Ondili? Yeah, ni step brother wa Ondili. So sijui kwaje but nimekuja nimempata huku mali watu wamekaa wana discuss, hata tumekunywa chai tumesikia mzuri and nyi watu mmenitembeza. You people are doing miracles in my life. You people are doing great things.
in our lives na life ya watu wengine hapa nje. Si ati support yenyu inaendaga for granted. God always pays, si ndio?
Yeah, by the way.
Eh, God always pays na haikuangi ati ni for granted tu ati you support someone then umesahau.
By the way, by the way.
Unaweza kumesahau lakini Mungu hawezi sahau, si ndio?
Yeah. Mungu hawezi sahau by the way. Yeah.
Eh, unaweza kuwa umesupport mtu ama maybe umesupport mtu hujui, we utasahau, lakini Mungu hawezi sahau, si ndio?
Mtu hujui by the way. Yeah. Mungu, yeah, by the way. Yeah. Yeah.
Yeah, so nataka kwanza ajiintroduce tu kwa majina.
Bas.
Hebu kwanza waambie unaitwa nani?
Mimi by the way naitwa Andrew.
Ehe.
Mimi ni brother Ondili Steve.
Mhm.
Naishi hapa Nairobi kidogo, ni mtu wa kutembea huku na huku.
Eh, we ni hoka.
Mimi ni hoka na ni hoka kimpango by the way, mambo ya siri ya chini chini, na pia tunasaidia serikali kuangalia mambo ya hapa na hapa.
Eh, kabisa.
By the way, nasema shukran sana kwa kazi yenu mzuri, na mimi ni mkaaji wa hapa Nairobi, na sehemu zangu kazi mingi hufanyia Ukunda, saa ingine Mombasa huko, na kusema kweli, vile nimeona hali ya uchunguzi vile mtoto aliko, sehemu za Uganda huko nishatembea pia, na pia kuna mtoto anaitwa Ondili, na vile Ondili Junior, Ondili Junior inaenda hivyo.
Ehe. Ehe. Mhm. Eh. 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 Ondili Junior ama ulisema ni Junior.
Kwa hivyo ni uchunguzi tumefanya na tunaendelea kuangalia ni kwamba kweli uchunguzi ikifanyika ni lazima tutapata ile kitu ambayo tunahitaji.
Mm? Oh.
By the way, pia unajua raia pia ni serikali kivyao.
Oh. Eh, unajua the more tunasaidiana the more vitu zinakosa.
Tunajua yeah,
Oh, by the way tuna record pale. Unaweza salimia tu uambie hi.
by the hi hi hi.
Eh, hao ndio watu wamefanya nikafika huku. Eh, so God, as I was saying earlier before ama earlier later ni ati watoto wako sawa, wanaenda vizuri, tuko nao wawili.
By the way na yeah. Watoto by the way, yeah. Yeah.
So mwenye anabaki ako, umesema ni uji kunaitwa aje huko?
Kunaitwa Tororo Uganda.
Tororo, Uganda. Anasema one of Ondili Stella ako Tororo, Uganda. Si Tororo si ile ya shule kama kulala fofofo, godoro rororo.
Serious. Yeah. Ah,
Hiyo Tororo ni jina ya mahali.
jina mahali ni kijini town fulani ya kule Uganda.
Eh, huko kunakaa aje ndio nikue nikijua nikienda kutakuwaje?
Ah, mwanzo kitu ya mwanzo utapatana na mandizi kwa wingi, watu wana furaha hivyo hivyo, watu wanapenda kuzungumza na wengine, ni kama ni mandizi tukawa kama Kenya kawaida, kwa watu wanapendana, na pia kuna serikali pia huko ambao tunajua vile tukitembea pia kuna mstari tunacheza nao chini ya maji, hakuna kitu unless kile kimeanguka kwa maji ndio hatujakuwa diving tukujua ni kitu gani, lakini kama kitu kiko ardhi bado tunacheza nao tunajua.
Eh, watu wanafurahi Uganda. Ah, hakuna nyasi, ni mandizi tu. Eh. Oh, tunacheza nayo chini ya maji. Eh. Eh.
By the way,
Oh, so mi nikienda huko nikuwe tu niko sure hakuna wasichana wa shetani shetani.
bila shaka nitakumulika,
Oh, bila shaka utanipeleka.
nitakumulika.
Sawa sawa.
Yeah,
So guys, huyu jamaa amekuwa mgreat sana since tufike huku.
by the way,
Amekuwa msee mpoa sana. Yeye ndiye ametuserve serve kidogo.
by the way,
Yeye ndiye ametuweka na vitu. Ni msee amechangamka sana so
by the way, by the way, mmefanya kazi by the way.
ni mzee kijana.
Nashukuru.
Niseme ni mzee kijana ama
Yao mzee kijana, mzee barubaru. Eh?
huyu mzee ni mzee barubaru. Huyu ni mzee barubaru. Anasema nini? Anapenda by the way kuongea so msimwone hivi hivi, huyu ni mzee barubaru na yeye ndio atakuwa ananiguide.
Yeah. Au vipi?
Ulisema bado wewe ni driver ama ulisema
Mimi ni driver. Yeah.
kabisa?
Kabisa kabisa.
Unaendesha nini?
Tukichomoka zote hizo tuenda nazo.
Gari, tuktuk? Eh.
Eh, sijali. Bora tuingie ndege tu peke yake ndio turuke. Lakini hizi za chini hizi tutaporomoka nazo tuenda zetu.
Oh, huwezi.
Eh.
Hata venye unaongea unaongea kama mtu wa Ukunda. Huko sasa, hebu acha nikuulize. Ukiwa Ukunda, ulikuwa unajua huyo mtoto wa Ondili anatafutwa kweli ama?
Ah, bila shaka ndugu yangu alinifahamisha ya kwamba huyo mtoto anatafutwa na pia serikali, unajua mtoto kama anaishi kwa nyumba akipotea, pia lazima majirani wataanza kubabaika, na majirani wakianza kubabaika, lazima wataweka mistari kwa barabara, wapi, kwa vyombo vya habari. Bila shaka tunajua eh, rafiki zangu,
Oh, unajua inafaa useme rafiki zako. Ukisema ndugu zako, wajua huko nyinyi mnaita marafiki ndugu.
marafiki, ah, yeah.
Sasa unajua ukisema ndugu yako na Ondili alikufa itakuwa ni kama unashtua, ni kama unaongea na mapepo.
Yeah. By the way, yeah.
Yeah, so majamaa msidhani ati sijui brother yake ni mapepo.
Yeah.
But ukuwe rada sana. I hope wewe ni msee wa church church hivi.
Mimi ni mtu wa kanisa bwana.
Eh, unajua maneno ya kanisa vizuri, maombi vizuri.
Bwana Yesu, maombi sana sana.
Juu vita yenye iko huku si vita rahisi. Mimi siwezi kueleza but Si vita rahisi, unaweza hata lia.
Bwana, ukijua Mungu vita utaviweza.
Amen.
Kama hujui Mungu vita utaviweza. Na sisi vile hata tucheza chini ya maji na chini ya ardhi tunajua jinsi ya kupiga vita.
Kabisa.
Ukiwa na Mungu utashinda. Na bila shaka hii kazi mlioko nayo mnafanya sasa pia ni uwezo wa Mungu, mtatoboa.
Amen.
Bila shaka tukimulika vile twajua. Inshallah nyinyi vijana wachoki.
Ah, vijana wachoki, unaona?
Au vipi? Ndio hizo sasa. Ushaona bwana.
Sasa nimechangamka, uliniambia mimi ni kijana nguvu.
Chabo. Kijana nguvu.
Eh. Mzee aliniambia mimi ni kijana wa nguvu, so hata nimejiaminia times 3. Na Mungu akubariki sana kwa kuweka watoto huyo mtoto salama Meli, na sijui kama utanichorea map ama utanipeleka hadi huko
Sana sana. Yeah. Tororo yaitwa Tororo.
Tororo.
Yaitwa Tororo.
Sasa sijui utanichorea map ama bila shaka.
Ah, nitakuchorea mapu bila shaka. Bila shaka usio na wasiwasi.
So nikienda tu straight, but tuseme ni wapi exactly, we sema tu Tororo.
Straight tu. Exactly. Tororo.
Juu unajua tunaweza sema ni wapi, alafu pate hawa tu huko wametutangulia,
Au vipi?
wameenda tena wamekidnap mtoto ama maneno kama hizo, na haifai hivyo.
Yeah.
Tunataka tumalize mission at least, si nikwambia ni mission.
Haifai. Mission hiyo ni mission hiyo.
Yeah, so hata kama tutapata arudi tu nyumbani, waende tu wakae huko nyumbani.
Bila shaka huyo mtoto au vipi?
Mwende mjenge mkue salama.
Watoto wako na boma yao, lazima wajipange bwana. Lazima wajipange.
Lazima ukuwe na kaboma mahali penye mtu akikufa at least anazikwa.
Lazima kuwe na boma ya ziko au vipi? Mambo kama hiyo. Hata sio uko na kwenu bwana, lazima ujipange.
Lazima nijipange, ni venye huko kwetu pia mbali sana na huko. Unajua tumepatania huku na I think mi kujua imekuwa kitu mzuri sana.
Au bila shaka.
Bila shaka.
Bila shaka.
Huu ni mzee barubaru. Huu ni mzee barubaru. So guys, tunabakisha one last mission. Ni one last mission I think. So hiyo mtororo. Mtororo.
Tororo.
Tororo. Si mtororo.
Tororo.
Nisiende huko nipelekwe kwa mto alafu Tororo.
Sio mtororo. Yaitwa Tororo. Sema Tororo. Tororo.
Tororo.
Hai bwana.
Hivyo sawa.
Hivyo sawa.
So guys, our next mission is all the way from here Tororo. Kutoka Kenya hadi Tororo ni
Almost ukiwa hapa Kenya, sijasoma lebo vizuri sana kilomita zenyewe, lakini ni pale ambapo kitoka kama saa ngapi za Kenya?
saini kama saa 10.
Saa 10. Kuanzia hapa sasa hivi ukianza kusafiri bila shaka ikifika kesho saa 11.
Nikitoka saa hii nafika kesho saa 11 asubuhi na gari ama na baiskeli ama ndege.
Kesho saa 11 tayari asubuhi ushafika Tororo. Gari, ukiwa na gari ukitembea vizuri ushafika.
Na nikiwa na ndege naweza tamani kuenda na ndege.
Ukiwa na ndege dakika 10 tushafika Tororo. Ala, kitoka tu sha ndege ni kitu ya kuruka.
Tukitoka hapa na ndege, oh, ni cha alafu
Ndege ni kitu ya kuruka na kuangalia pale inaenda paa.
oh, inaenda alafu inaangalia ni wapi inafaa alafu inaenda.
Angalia pale. Inaenda na paa.
Oh, sasa wanaweka ile mate tu alafu unapiga hivyo unapata mahali mate imeenda.
Au vipi?
Au sawa. Sasa tuseme fare kutoka Nairobi hadi Tororo huko ni kama ngapi?
Sasa kwa saa hii bwana, vile unajua Kenya yetu hubadilika kila wakati, mambo ya shule zikifunga hivi mambo huongezeka. Kwa ni 3,500 hivyo fika mtu mmoja.
Mtu mmoja 3,500 straight back Tororo ama Capital City Kampala kwanza,
Tororo fika Capital. Sasa hapa mwanzo wafika hapo ndio uangalie angalie ujue ujanja wa kuingia. Bila shaka hauwezi ukapotea, hauwezi ukapotea, bora wewe umemulikwa na mwenzako kutoka Kenya, utafika tu.
siwezi kukapotea. As long as niko na imani ama niko na nini.
Au kwa sana uko na imani ya Mungu. Ukiwa na Mungu basi unajua bila shaka uweza tu popote pale ukafika.
Nitafurahi sana tukimpata at least, tupate Junior Ondili. Umesema anaitwa Junior Ondili.
Jino Ondili ya
Junior Ondili. Oh. Sasa tuseme wewe ni kama stepfather wake.
stepfather yake tena rafiki.
Okay.
Kwa hivyo unajua ukiwa na ndugu yako lazima awe rafiki yako, hata baba yako lazima akuwe rafiki yako. Kwa hivyo mimi nasikitika sana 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 hapo, nitapata huyo mtoto basi itakuwa hata birthday tutafanya
Okay. Sawa. Oh, tukimpata hata birthday tutafanya.
au vipi?
Kwani wasema wewe bora umempata birthday tutafanya.
Tutafanya hata kama haijafika, tutafanya bado, fanya bidii, hata kama tukope sisi tufanye nini, twende pamoja, bila shaka,
So sisi tutafute tu fare twende. Sawa. Twende pamoja. Sawa. Bila shaka, bila bugudha, bila tororo.
bila ma scratches.
Bila ma scratches.
Bila mascratches.
So guys, safari yetu next inaenda Tororo. Kama kawa, kama uko na zako kidogo hapo za friendship, za support hapo down tu sana. Leta mzee pia apate hata kitu ya kukula kidogo kwa hii safari.
Au vipi? Au vipi bwana?
Tusitembee kama una yaani mzee naona zile nywele za white.
Ah, ndio hizo bwana zaja bwana. Unajua lazima na akili pia hivyo.
Oh, zaja polepole. Oh, akili
Au vipi?
iko sawa. Ah, umenifurahisha sana leo, umenijengea siku.
Na pia mfanyie mwingine, sio tu brother yako peke yako, mtoto wetu peke yake, mfanyie kila mtu.
Haina shida tu, atafanyia kila mtu. Tukimaliza hii mission nyingine ikuje, tunaendelea nayo bila bugudha, si ndio?
Yeah. Bila shaka. Si ndio au vipi?
Inafaa kuwa hivyo. So guys, after hii mission tupo wengine, twende nayo, si ndio?
Turarue.
Turarue.
Tunasaidia chini kwa chini serikali pia.
Tunasaidia serikali pia chini kwa chini.
Au vipi?
Si mnaona kuna kesi zingine pia tunasaidia serikali chini ya maji.
Au vipi bwana?
Like
Shaona bwana.
unajua nilifika hapo nashindwa huku huyu mzee ni nani huyu? Ukanichangamkia nikaona tu huyu ndo ndafanya naye, ndaongea naye huku.
Ah, Mkenya bwana, Mkenya mwenzako ndugu yako. Mkenya ni ndugu yako.
Hata akiwa nje, hata akiwa Pluto,
Hata akiwa nje wapi? Hata akiwa wapi? Hata akiwa Sweden.
bora ni Mkenya, ni ndugu yako.
Kenya, Kenya ndugu yako. Au vipi?
Hiyo ni word of encouragement bwana.
Bwana.
Mzae anasema bana, ulisema unaitwa nani? Sitaki nikute mzae, ni jina yako inanipotelelea.
Ah, mimi naitwa Andrew bwana.
Anaitwa Andrew.
Hata ukienda kwa Biblia utaipata hiyo jina bwana.
Oh, hata nikienda kwa Biblia napata hiyo jina.
Au vipi?
Ah, ipo sawa. We, ningetaka nipige nawe story mingi sana lakini
Karibu sana, karibu sana. Karibu sana sana sana. Shaona
ningetaka sana tungepiga story mingi sana lakini muda tu venye natukataa.
mimi napenda vijana kama nyinyi mnafanya kazi poa na ningependa pia muendelee hivyo hivyo.
Ehe.
Na
Hebu ape advice kidogo. Hata kuna vijana wengine huku kuna wanaona, hebu wape advice leo wasicheze na wewe.
mimi nitaambia vijana ya kwamba siku hizi bwana ni kukikaa ukizungumza ukweli basi ndio chakula.
Oh, ukizungumza ukweli ndio chakula.
Ukizungumza ukweli ndio chakula. Ukiwa tu nje
Hata mimi nazungumza ukweli guys, mimi na sina fair. Hiyo ndio ukweli yangu ya leo.
shaona bwana. Na mwangaza kila wakati, vile unavyojua mwangaza ndio njia. Ukiwa tu mtu kijana, ukitaka kuishi mzuri lazima kuwe transparent. Alafu utaona mambo zako zikifanya nini?
Zikienda vizuri.
Zikipaa, zikipaa, zikipaa. Ushaona bwana. Lakini ukiwa mtu wa giza, kila mara mambo zako zitakuwa kwa giza tu. Na obvious zile giza unajua hata hazifai.
So sisi kama vijana tukue straightforward.
Step step, zungumza jambo, unajua hili jambo naweza kufikisha pahali ama litakwamisha hapo. Mambo kama hivyo.
We. Hiyo hadi imenifanya mpaka kidogo nisikie kulia kwa roho. Asante sana. Wacha nakuita kidogo nimalizane na hawa.
Okay.
So hata unaweza ngoja tu pale niwamalizie kidogo alafu nitarudi tu hapo tu kidogo.
Au vipi?
Ushangae ni kamera. So guys, mimi nimefurahi sana. Today I'm a very happy guy. I'm a very happy man and God will bless you too. Nyi watu mmenisaidia sana. Kama mmenitoa huko na mmenifikisha hapa, mnaweza nitoa hapa na mnifikishe huko. Na tupate Junior na turudi naye tukiwa sawa. Na baraka za Mungu Baba ni za ajabu. So baraka za Mungu zazidi kuwafuata venye tu mzee alisema. Usisahau, na kama umesaidia mtu unaweza sahau, but Mungu hawezi sahau, si ndio? Unaweza kuwa umesahau, oh, nilisaidianga mtu akakula, bado uko hai. Kwa nini? Mungu anakumbuka, so anaendelea kukupa masiku. So the more you give, the more you receive. The more you give, the more you receive. The heart that Bible inasema the hand that giveth receiveth. Hizo math hizo sijui zilitokanga wapi kwa Bible, the receiveth, they, the, do, sijui, but she'll never correct the Bible. So if you're new to my channel, please subscribe. Leo sina maneno mingi sana, sina maneno mingi zaidi ya venye mi huongea. All I wish you is good luck and mazee muendelee kunisupport. Acha tu nijibonge. Mzee amesema transparency is good. So before sijatoka hapa, so if you feel like supporting the mission, Mesia kutoka hapa hadi Uganda ni 3500 na mzee atanipeleka, so tuko wawili. So mtu mmoja aseme Ruabe, acha nisiongea sheng. Mpange tu ikitu ende vizuri tumalize mission. Mimi kijana mdogo sana nafaa nioe.
Nafaa at least nimalize hii mission, hata mimi ni settle kama wenzangu. So Riaga amesettle. So watu hiyo Kolali alikuwa amesettle. Mimi tu ndo bado sikuwa nimesettle juu nilikuwa nataka kuona kunaendangaje, but sasa nishajua. Right now I think I'm ready to be a father in a church. So if you're new to my channel, please again nakwambia mi rudia rudia subscribe na uweke hiyo bell on. Finya tu hapo itakuambia notification. Sijui ni hapa. Finya tu notification on and utakuwa unapata videos zangu mtu wa kwanza nikiupload video. Vitu mingi zinakaa, wacha tumalize hizi mission tuone. Vitu mob mob zinakuja. Kuna kitu na so mi juu niko happy, hata mi nataka muniweke happy zaidi, muni support nijenge hii ya watu wawili, mimi na yeye na cameraman. Bye bye, subscribe to my channel. Mimi hata sina maneno mingi, nimefurahi tu. Elfest.